الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، bado tupo katika silsila ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, durusun wa ibar. Tupo katika kile kipengele cha wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusia umma wake juu ya kitabu. Ayuha nasu ibadallah, tuliona kwamba kitabu hiki ni mu'jiz na ni ayatun dhahiratun wa hujjatun bahiratun min bi'thati an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Hakijaacha kuwa kitabu kipo katika sifa hii kwamba ni mu'jiz kiasi kwamba wameshindwa makafiri wa Makka kuleta mfano wake. Mu'jiz, kitabu kinashangaza, ni aya ya Allah iliyokuwa wazi na hujja ya Allah subhanahu wa ta'ala inayong'aa tangu pale alipotumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imebaki katika mazingira haya hii Qur'an mpaka pale atakapoidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala kuondolewa. Hii Qur'an itakuja kuondolewa akhiru zaman. Atakuja mtu atashika mashaf, afungue ndani yake, hakutani na aya, hakutani na aya. Allah atairufaisha kama zilivyokuja al-adilla katika hilo. Ayuha nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonyesha ijazi ya Qur'an aliwaambia makafiri wa Makka, akasema subhanahu wa ta'ala, am yaquluna iftarahu qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min duni Allahi in kuntum sadiqin. Am yaquluna iftarahu, wanasema am ni ile munqati'a ambayo inabeba maana ya al-idrab, bal am yaquluna iftarahu, bali wanasema makafiri wa Makka kuhusu hii Qur'ani kwamba Muhammad ameizua. Haya ni maneno yao. Qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi, Muhammad waambie kama kweli hii imezuliwa na mwanadamu, mimi ni mwanadamu mithili yenu, kama ni ufasaha na nyinyi kadhalika mpo nao. Kama kweli Qur'ani hii imezuliwa na watu, basi na nyinyi leteni. Fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi, leteni sura 10, leteni sura 10 mfano wa hii Qur'an.
Katika uzuri wa tungo yake, leteni mfano wa Qur'ani hii sura 10 katika uzuri na uzuri wa maana zake, muftarayat, ambazo zimezuliwa kama hii Qur'ani iliyozuliwa kwa mujibu wa maneno yenu. Wad'u man istata'tum min dunillah, alafu waombeni msaada katika viumbe wale mtakaowaweza wakusaidieni ili mpatikanishe na nyinyi Qur'ani mithili ya hii. Wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Hawakulifanya hilo. Akasema subhanahu wa ta'ala, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Akatoka kwenye 10 subhanahu wa ta'ala akaja kwenye sura moja, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, na ikiwa nyinyi mpo kwenye mashaka, fi raibin, mpo kwenye mashaka, mimma nazzalna ala abdina, kuhusu yale ambayo tumemteremshia mja wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa'atu bi suratin min mithlihi, basi leteni sura moja inayofanana na sura moja ya Qur'ani. Wad'u shuhadaakum, na waiteni mashahidi wenu ambao watakuja kutoa msaada wa wao kuwatungia au kushirikiana nanyi katika kutunga sura moja mithili ya sura za Qur'ani. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli katika haya mnayoyadai. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akakata kauli kwamba hawana uwezo huo, hawana uwezo huo, hata kama wataomba msaada kwa majini. Akasema subhanahu wa ta'ala, qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema Muhammad, waambie, bali mwambie yule kadhalika aliyesema kwamba ana uwezo wa kuleta mfano wa Qur'an. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinn, waambie kama watakusanyika majini na watu, ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, lengo la kukusanyika kwao ni kusaidiana juu ya kuleta mfano wa hii Qur'an. La ya'tuna bimithlihi, hawana uwezo wa kuleta mfano wake. Kwa maana wakusanyike wa bara na wa pwani, wakusanyike wa mashariki na wa magharibi, wakusanyike majini na watu. Lengo la mkusanyiko wao huo wasaidiane katika hali ya kutaka kutunga mithili ya hii Qur'an. Allah anamwambia mtume awaambie watu hawana uwezo huo, la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama baadhi yao watakuwa ni msaada kwa baadhi nyingine. Majini wakaomba msaada kwa watu, au watu wakaomba msaada kutoka kwa majini, hawana uwezo huo. Ikawa hii aya ni majawabu kwa yule shaitanu rajim An-Nadhr ibn al-Harith, ambaye katika tembea tembea zake alifika mpaka katika nchi za Wafaris. Aliporudi akawa akimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na watu akiwasomea Qur'an. Akiondoka Rasul kwenye majlisi hiyo, anakaa yeye anawapa watu visa vya Wafaris na Waromu, alafu anauliza, ya Muhammadi na yangu yapi yaliyokuwa mazuri? Sisi tumeshasikia ya Muhammad, tunao uwezo wa kuleta mfano wake.
Akalitaja Allah katika Qur'an, katika suratul Anfal, akasema wa idha tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Wanaposomewa aya zetu husema qad sami'na, tumeshasikia. Muhammad, basi tumeshasikia sisi. Law nasha'u laqulna mithla hadha, na lau sisi tukitaka tutasema mfano wa haya. Tunao uwezo huo na sisi. Maneno ya kijeuri kutoka kwa An-Nadhr ibn al-Harith. Na ndio maana alipokamatwa na Al-Miqdad ibn Amr katika vita vya Badri, Mtume alayhi salatu wassalam akaamrisha kwamba akatwe shingo yake. Kateni shingo ya An-Nadhr ibn al-Harith, لأنه كان يقول في كتاب الله عز وجل ما يقول. Huyu alikuwa akikisemea vibaya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ikakatwa shingo yake. Ayuha nas ibadallah, hii ni Qur'an, ina fadhila kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala imtanna bihi ala nabiyhi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Ameizungumza hii Qur'ani kwa nabii wake kwamba ni neema, amemneemesha alayhi salatu wassalam. Akasema subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Muhammadi, tumekupa sisi sura saba ndefu. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani, tumekupa Muhammad sura saba ndefu za mwanzo: Baqara, Ala Imran, An-Nisa, Al-Maida, Al-An'am, Al-A'raf, Al-Anfal. Tumekupa sura saba ndefu Muhammad. Wal-Qur'an al-Azim, bali tumekupa Qur'ani tukufu iliyobeba sura saba na zote zilizobaki. Hii ni imtinani ya Allah kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana yule ambaye atakisoma hiki kitabu ana fadhila kubwa, ambaye atatenga wakati wake, akatenga muda wake kwa lengo la kutaka kukijua, kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ametuhusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba amehusia Rasul kuwahusia Waislam juu ya hiki kitabu. Katika maana ya wasia wa Rasul juu ya hiki kitabu alayhi salatu wassalam, kwamba watu wajifunze kukisoma. Ni aibu kwa Muislamu, aibu mara elfu kwamba Muislamu hajui kusoma kitabu, hajui kusoma Qur'an. Muislamu aibu. Lakini mambo yanakwenda kinyume nyume kwa al-intikas, asiyejua kusoma maandishi ya Kiswahili, maandishi ya Kiingereza, maandishi ya kadha, jamii inamuona ni mjinga mkubwa kabisa huyu. Lakini asiyejua kusoma Qur'an ni mtu wa kawaida, bali kinyume chake. Muislam ukifunguliwa mashaf popote unasoma. Ukijikuta kwamba wewe ni katika ile aina ambayo ukifunguliwa Qur'an popote husomi, jikague, jikague nafsi yako, jizingatie, alafu chukua hatua iliyokuwa sahihi, kwamba mpaka lini utabaki wewe ni jahil, hujui kukisoma kitabu. Kitabu ameteremshiwa nani? Kitabu wameteremshiwa watu, hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Aib hujui kusoma Qur'an. Utaongozekaje ikiwa huu ndio mwongozo wako huufahamu? Vipi utahalalisha halali yake? Vipi utaharamisha haramu yake? Hujui kukisoma kitabu.
Alafu umeridhia juu ya ujinga wako, hujachukua hatua. Madaris zipo, misikiti ipo, maustadhi wapo, misaafu tele kwenye marufufu, haiuzwi, japo si haramu kuuza, lakini kwenye misikiti imeandikwa waqfu lillah, kwamba kaa, soma, jifunze. Innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah anasema innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah. Wewe umo katika wakisomao kitabu cha Allah? Umo? Kama humo, kwa nini? Kwa nini haumo? Ni kipofu, huna macho? La, umepewa macho tena makubwa mithili ya macho ya ng'ombe, mithlu aini al-baqar, alafu la tastati' qira'ata kitabillah. Ai, hakika wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah, katika maana zake wanataja wafasiri kwamba wanaamrika kwa amri zake, wanakatazika kwa makatazo yake, lakini kadhalika wanakisoma kwa maana, wanakisoma kwa lafudhi yake, wanakisoma kwa maana wanajifunza, wanajifundisha, wanataka kujua maana zake. Jambo si mujarrad wa qiraa, kwamba ni kisomo tu basi limeishia hapo, kwamba usome uelewe, ukishaelewa ufanye kazi. Almushkilatu aluzma annana la naqra, wa idha qara'na la nafham, wa idha fahimna la na'mal, wa idha amilna fa'amaluna suda. Huu ndio mushkila mkubwa, kwamba sisi hatusomi, na tukisoma hatuelewi, na tukielewa hatuyafanyi kazi, na tukifanya kazi basi kazi yetu kuifanyia kazi Qur'an suda, ni bure. Ya ima akafanya bid'a, ameielewa aya ndivyo sivyo. Innal ladhina yatluna kitab Allah, wale wanaokisoma kitabu cha Allah, wa aqamu as-sala, na wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa miongoni mwa vile ambavyo tumewaruzuku, wakawapa jamaa zao wa karibu, wakawapa maskini, wakawapa mafukara, wakawapa mayatima na wengineo. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, wakatoa kwa siri, wakatoa kwa dhahir. Wanataka nini hawa? Wanataka nini hawa wanaokisoma kitabu? Allah anasema yarjuna tijaratan lan tabur, wanataraji kwa haya wanayoyafanya biashara isiyododa. Kuna biashara isiyododa wanaifanya hawa, kwa maana wanataka radhi za Allah. Hii ndiyo biashara isiyododa. Wanataka fadhila na thawabu kutoka kwa Allah. Hii ndiyo biashara isiyododa. Wanataka wakingwa kutokamana na adhabu za Allah wa sahbihi. Hii ni biashara isiyododa. Yarjuna tijaratan lan tabur. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Uthman, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye amejifunza Qur'an akaielewa Qur'an, amejifunza kuisoma akiwa hafahamu kuisoma, Alikuwa hajui kusoma Qur'an, sasa hivi anajua kusoma Qur'an. Kwa nini watu wanachukua ihtimam kwenye mambo ya kilimwengu na wanagharamika kwa gharama nyingi kubwa, kwamba anataka asome kozi ya Kifaransa na anagharamika, anataka kuingia kwenye kozi ya English na anagharamika, anachukua wakati wake, lakini kadhalika anatoa fedha zake mpaka anaelewa na anakuwa bari mzuri katika lugha hiyo. Lakini kwa nini watu hawachukui ihtimam katika kukijua na kujifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini? Kwa nini wameridhika na mambo ya kilimwengu, wanasahau mambo ya akhira ambayo ni kheri kwao? Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mna nini nyinyi? Kwa nini mnaathirika na mnatoa vipaumbele kwenye mambo ya kilimwengu, ila hali akhira ni bora na ni yenye kubakia? Dunia inapita, akhira yenye kubaki. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Allah anasema yale mlionayo kwenye mambo ya kidunia na ya kilimwengu yanfadu, yanakwisha, yanakwisha. Wa ma inda Allahi baq, na yale yaliyopo kwa Allah ni yenye kubakia, na haya yatakupa wewe manfaa. Na wallahi alazim hakuna ambacho kitakunufaisha mithili ya kitabu cha Allah, kalamu rabbina, maneno ya Mola wetu, khaliqina ilahina. Khairukum man taallama alquran, nataka kumjua mbora wenu. Mbora wenu si aliyesoma masomo fulani akawa bari katika hayo masomo na akawa hodari hadhiq. Mbora wenu na anayejifunza Qur'ani. Mbora wetu si aliyesoma akachaguliwa kwamba huyo akawa ni waziri, amesoma akabobea akachaguliwa kwamba huyo akawa ni kadha. La, huyo mbora katika macho ya kilimwengu, lakini hajakuwa mbora katika macho ya kiakhira. Katika macho ya kiakhira, khairukum man ta'allama alquran wa 'allama, aliyejifunza Qur'an na yeye baada ya kujifunza akaifunza kwa watu wengine. Hakuwa akijua kusoma, sasa hivi anajua kusoma kitabu. Hakuwa akijua maana ya yale maneno ya Allah ayasomayo kwenye juzu amma, lakini sasa anajua maana ya maneno ya Allah ayasomayo katika juzu amma. Anajua maana ya wadhuha wal-layli idha saja, anajua maana ya wal-adiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha. Ikiwa unasoma hizo sura huzielewi maana yake, wasoma huzielewi, alafu umeridhia kama hujui maana ya maneno ya Mola wako subhana. Aib, ya lal aib, fadhaha. Hakuna durusi kwenye mtaa wako, hakuna madarasa kwenye msikiti wako, huna mwalimu umjuaye ukamshika mkono kama nisomeshe hapa. Hawakatai walimu wa dini, hawakatai na huwapi chochote, kwa sababu wanajua kwamba ni dhima wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima waitoe. Kila kitu kina zaka yake, na zaka ya ilmu ni kuitoa kwa watu. Hiyo ndio zaka ya ilmu. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu aliyejifunza Qur'an na yeye akaifunza kwa watu wengine. Amejifunza tafsiri kisha yeye anawasomesha watu tafsiri, na elimu zote za dini ziko ndani ya Qur'an. Qur'an ndiyo chemchem ya elimu zote za dini. Kwa yule ambaye atakishikilia hiki kitabu ataongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabihi.
Isomeni Qur'ani, kwani Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ni muombezi, itakuja kuwaombea wale waliokuwa wameshikilia duniani. Wewe huna makosa, hujawahi kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa uzuri ulioje kwamba muombezi wako ni maneno ya Allah. Maneno ya Allah yanakuombea, lakini mpaka ya kuombee yatakikana wewe uyashikilie hapa duniani. Umeyashikilia ili haya maneno uliyoyashikilia katika dunia hii ukawa unayasoma, unahangaika nayo, umeyatengea muda na wakati, yawe ni uombezi wako siku ya Kiyama. Umefanya hivyo? La. Umeridhika nini? Hal anta malakun karim? Je, wewe ni malaika mtukufu, huna makosa? Hal anta nabiyyun mursal? Je, wewe ni nabii uliyepewa utume kwamba umekingwa na makosa makubwa, hukosei? La. Shikilia Qur'an. Qur'an itakuja kuwa ni mwombezi wako siku ya Kiyama. Haya ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walilhadithi baqiyatun insha Allah, walhamdulillah.